وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Na hizo ndizo hoja zetu tulizompa Ibrahim kuhojiana na watu wake. Tunamnyanyua kwa vyeo tumtakaye. Hakika Mola mlezi wako ni mwenye hikma na mwenye ujuzi.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
Na tukamtunukia Ishaq na Yakub, kila mmoja wao tulimuongoa, na Nuhu tulimuongoa kabla. Na katika kizazi chake tulimuongoa Daud na Suleiman na Ayub na Yusuf na Musa na Harun. Na hivi ndivyo tunavyowalipa wafanya wema.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Na Zakaria na Yahya na Isa na Ilyas wote walikuwa miongoni mwa watu wema.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Na Ismail na Aliasa na Yunus na Lut, na wote tuliwafadhilisha juu ya walimwengu wote.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Na kutokana na baba zao na vizazi vyao na ndugu zao, na tukawateua na tukawaongoa kwenye njia iliyonyoka.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Hiyo ni hidaya ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo humhidi amtakaye katika waja wake. Na lau wangelimshirikisha yangeliharibikia waliokuwa wakiyatenda.
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Hao ndio tuliowapa vitabu na hukumu na unabii. Ikiwa hawa watayakataa hayo, basi tumekwisha yawakilisha kwa watu wasioyakataa.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
Hao ndio ambao Mwenyezi Mungu amewaahidi. Basi fuata hidaya yao. Sema, mimi sikuombeni ujira. Haya hayakuwa ila ni mawaidha kwa walimwengu wote.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na hiyo hoja kubwa ya ungu wetu na umoja wetu tulimpa Ibrahim aisimamishe kupambana na watu wake. Naye kwa hiyo akatukuka juu yao. Na mtindo wetu kwa waja wetu ni kuwa tunamnyanyua madaraja kwa ujuzi na hikma tumpendaye katika wao. Hakika Mola mlezi wako ewe nabii ni mwenye hikma, huweka kila kitu pahala pake. Ni mwenye kuwajua wepi wanastahiki kutukuzwa na wepi hawastahiki.
Na sisi tulimpa Ibrahim, Ishaq na Yakub bin Ishaq, na tukamwezesha kila mmoja wao kufikia haki na kheri kama baba yao. Na kabla yake tulimwezesha Nuhu hivyo hivyo, na tukamuongoa katika wazao wa Nuhu, Daud na Suleiman na Ayub na Yusuf na Musa na Harun. Kama tulivyowalipa hawa, tunawalipa wafanya wema kwa wanavyostahiki. Na tuliwaongoa Zakaria na Yahya na Isa na Ilyas, kila mmoja wao katika hawa ni miongoni mwa waja wetu waliowema. Na tuliwaahidi Ismail na Aliasa na Yunus na Lut, na tukawafadhilisha kila mmoja wa hawa wote kushinda walimwengu wote wa zama zao kwa kuwapa uongofu na unabii. Na tuliwateua baadhi ya mababa wa hao na dhuria zao na ndugu zao, na tukawahitari wao, na tukawawezesha waifuate njia isiyokwenda upogo. Hiyo ndiyo taufiki kubwa walioipata watu hawa. Nayo ni taufiki au uwezesho iliyotokana na Mwenyezi Mungu ambayo humwafikia, yani humwezesha amtakaye katika waja wake. Na lau wangelishiriki watu hawa waliohitariwa, zingelipotea amali zao za kheri zote walizozifanya na wasingelipata thawabu. Hao ndiyo tuliowapa vitabu vilivyoteremshwa na elimu zenye manufaa na utukufu wa unabii. Na washirikina wa Maka wakiyapinga mambo haya matatu, basi wamekwisha ahidiwa watu wengine wasioyakataa haya wayachunge na wanafiike kwayo. Hao ndiyo Mwenyezi Mungu amewawezesha kuishika njia ya haki na kheri. Basi nyinyi wafuateni hao katika mambo waliowafikiana kwayo. Nayo ni mambo ya misingi ya dini na misingi ya mwendo mwema, wala msifuate njia nyingine isiyokuwa yao. Ewe nabii, waambie watu wako kama wao hawa walivyowaambia watu wao. Sitaki kwenu ujira kwa ajili ya kulifikisha neno la Mwenyezi Mungu. Hii Qur'an si chochote ila ni ukumbusho kwa walimwengu wote, wala sina lengo mimi ila kuwa nyinyi mnafiike na hii Qur'ani.